Uislamu watuamrisha sisi kuwa waadilifu na watukataza sisi kudhulumu. Waladlu huwa almusawatu baina almutamathilat watafriqu baina almukhtalifat. Haya maneno bidiqa sana ameyataja Sheikh. Na uadilifu ni kusawazisha baina ya vitu ambavyo viko sawa na kutofautisha baina ya vile ambavyo viko tofauti. Ili nieleweke, nitapigia mfano. Mwanamume na mwanamume mwenzake wako sawa, lakini haiwezekani hata siku moja mwanamume na mwanamke wakawa sawa, sababu vitu viwili tofauti. Haiwezekani. Allah hakuumba hivyo. Walaysa adh-dhakar kal-untha. Haiwezekani kuwa mume awe sawa na mke, ile haiwezekani. Na ndiyo kelele leo zinazopigwa na kufaru na baadhi ya wanawake wa Kiislamu wakaingia katika hilo. Haiwezekani, hawako sawa. Mwanamume ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke, kuanzia katika maumbile yao hawako sawa, na katika nyadhifa Allah alizowapa hawako sawa. Wanaume Allah amewapa nguvu ambao waweza kufanya kazi za dharubu, wanawake nao wakapewa na upande wao. Wao ndio walezi wa watoto, wao ndio wanaangalia majumba, wao ndio wanaofanya mambo ambayo mwanamume pia hawezi kuyafanya. Na leo ulimwenguni walipokwenda kutaka kusawazisha baina ya vile ambavyo haviko sawa, wakaleta uharibifu mkubwa sana katika ulimwengu. Na hili jambo sasa hivi wallahi dualul kufr wajuta ndani yake, lakini hawezi kusema tu, wajuta pale waliposema kuwa mwanamke sawa na mwanamume, wajuta. Ulizeni watu waishi na subra tu, balaa nakwambia. Na leo wengine wasema wazi wazi, lau kama tungeliishi vile tulivyokuwa huko nyuma, si hii hali ambayo tulionao sasa. Wallahi nawaambieni kitu kimoja, wanawake wa kikafiri katika nchi za kimagharibi hawaamini wakiambiwa na wanawake wetu wa Kiislamu kuwa waume zetu ndio wasimamia kila kitu katika nyumba. Hawaamini, waona kama hili jambo ni khayali. Wewe hutoi kitu, sitoi kitu mimi. Ni kazi yake yule mume kunisimamia mimi kula kwangu, kulala kwangu, anisimamia na watoto wangu, mimi nakaa tu nyumbani na walea watoto vizuri na nini, yeye wasimamia kila kitu. Waonaje si raha hiyo? Naam. Kisha mtu hapa aje kutupigiza kelele, tuagize wale, tuagize nani wao? Wallahi hawana akhlaq, hawana maadili, hawana chochote, hawana chochote. Wale waongozwa na nini? Kitu gani? Sisi tuna kitabu cha Allah, tuna sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila tabia njema iliyokamilika tumeamrishwa. Kwa hivyo jamani, waso sawa hawako sawa, na walo sawa wako sawa. Huwezi kuniambia wewe utamsawazisha mtoto mdogo na mtu mzima, hawako sawa. Yule mtoto mdogo ana namna ya kuamiliana naye, na mtu mzima kuna namna ya kuamiliana naye. Huwezi kuweka sawa katika daraja moja.